Sitasimama maovu yakitawala, ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, tutaki kuuza sera, undugu ni kufana. Sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
Demands yetu kwa Ruto ya kwamba ya kwanza tulikuambia obey the court orders and scrap all illegal and illegitimate positions. Kama CAS position, we don't need that position and it is illegal, unconstitutional. Funded offices ya First Lady, Second Lady, Office of the Prime Cabinet Secretary, all those are illegitimate and illegal. Please, fuata sheria na katiba yetu. Ya pili, scrap the housing levy. Scrap the housing levy ambayo inaumiza Wakenya. Wakenya wengine hata hawataitumia hizo manyumba ambayo inajengwa. Ya pili, sack all the government officials ambaye wanajulikana na criminal records, ambaye wako na criminal records. Ya pili, to fully restore Linda Mama. Ingine ni kwamba we also need detailed audit from the national debt. Ambaye ni muhimu zaidi, constitute the IEBC within the next 30 days. Employ all JSC teachers. Employ intern.
Kwa majina mimi naitwa Farah Hassan ama water engineer. Leo tuko hapa kama youth of Isiolo, Gen Z of Isiolo. Tuko na only three messages to Mr. William Ruto. The first one is do not use excessive force on peaceful protesters. The second one is do not kill or murder innocent protesters. The third one is do not abduct innocent protesters. Leo tuliona kwa national televisions walichukua Mheshimiwa Keter. Leo ni Mheshimiwa Keter, kesho ni nani? Ni sisi, si ndio? Si ni sisi? Mwenzako akinyolewa pitia kichwa maji. So sisi tunasema tafadhali Mr. William Ruto, fuata constitution. When you are being sworn in as president, you swore to uphold the constitution of Kenya. The constitution of Kenya says any Kenya can peacefully protest. Freedom of expression iko kwa constitution. Please follow that constitution. Otherwise, we will march until
Viva! Viva! Reject finance bill, reject. Reject. Reject finance bill, reject. Reject. Kwa majina mimi naitwa Salata Hassan Tadicha. Nina message kwa the clergy, kanisa. Wakati MP alichomewa nyumba, mlikimbia kumuombea. Lakini wakati vijana wetu wanauliwa na askari, mlinyamaza. We lost our comrades in the battlefield. Walipigwa risasi ni askari. Kanisa mlinyamaza, hamkutoa mchango, hamkuongea. Kanisa and the churches and the mosques, what do you want for the youth? Sisi tulitangaza msimamo, mumenyamaza. Lakini wakati wanasiasa wanapigwa, nyumba zao zinachomwa, you go and pray for them. Kindly, kama kanisa, mrudi nyuma ya Gen Z, mreject hizi vitu zote serikali.
Viva vijana viva! Viva! Viva, viva vijana viva! Viva! Kwa majina naitwa Munira Yusuf, I'm an architect by profession, but today I'm here to honor the fallen soldiers who died through brutality as we were rejecting the finance bill. First of all, I want to clarify one thing. Isiolo County hakuna kijana alikufa. So those politicians out there that claim that Isiolo we had casualty, no, we are here today to honor our fallen heroes, our fallen soldiers, the Mau Mau of today, who died for Kenya, who died.
Bismillah. Mimi kwa jina naitwa Abdullahi Abdi, jina ambaye najulikanwa nayo katika mtandao naitwa Jaba Borana. Sisi tuko hapa leo kuomboleza wenzetu ambayo walituacha, the youth of Kenya, the hero of Kenya, na tunaombea Mungu amweke mahali pema peponi. Ya pili, tuna kashfu ama tuna laani nguvu zaidi ambayo afisa wetu wa polisi walitumia kuwaua vijana wetu. Sisi kama vijana, we are the current future of Kenya and the next generation future of the Kenya. Sisi ndo sahi viongozi na bado ni sisi ndo viongozi.